Na leo hii tunakutana na Yavuz ambaye alikuwa anaongea na mamake akisema kwamba sitamsamehe mtu yote aliyefanyia hichi kitendo. Ghafla bibi Aziza anakuja na kumwambia bibi, tafadhali naomba utupishe. Wakabaki wawili, Yavuz pamoja na bibi Aziza. Aziza anaulizwa hivi, unaonekana umekubali ofa yangu? Anambia ndio, kwa sababu nataka niamalize haya. Sasa bwana mkubwa Yavuz akamwambia hivi, sikiliza, kwa kuwa unataka uyamalize haya maswala, basi unatakiwa unifuate na kuniita mimi baba kuanzia leo hii. Bibi Aziza akasema hivi, nalazimika hivi kwa sababu ya mdogo wangu. Akamwambia sawa. Sasa bwana mkubwa Yavuz akaanza kusetiwa kwa kuulizwa maswali ya hivi: kwa nini umemuua baba yangu Rifat? Kwa nini umemuua mama yangu Balu? Kwa nini? Kwa nini? Bwana mkubwa Yavuz akaanza sasa kujitetea, ambaye nimefanya hivi kwa sababu nataka niwe baba, tena niwe baba bora. Sasa bibie akawa elewi nini anachozungumza bwana mkubwa Yavuz. Huku Jemo, Yusufu na Mesut na Deva wanakuwa wanaenda kumkamatisha bwana mkubwa Yavuz kwa mapolisi. Bwana mkubwa Yavuz yuko hospitalini akaanza kumfungukia bibie A to Z, akamwambia sikiliza, Firat babako alimuiba mama yangu akiwa na ujauzito wako, ndio maana mimi nilivyowatafuta nikaamua sasa kuwaua wote wawili kwa ajili ya kulipiza kisasi. Nimefanya hivi kwa sababu naitaka kuilinda familia yangu, nimeona umuhimu wa kuwa baba. Sasa bibie akaanza kumuuliza, kiri kwamba umewaua hujawaua, kiri. Yani akawa analazimisha kwamba bwana mkubwa Yavuz akiri kwa nini amewaua, kwa maana yani ile sababu aliyotoa akaanza ni kweli umewaua, kwa nini umewaua vipenzi vyangu? Akamwambia ndio nimewaua, ndio nimewaua, nimewaua kwa sababu hiyo, nishakupa sababu, nimeona umuhimu wa kuwa baba kwangu, nimeona. Sasa bibi akala furahi kwa sababu kashapata ushahidi wa bwana mkubwa kukiri kumuua Rifat pamoja na Balu. Sasa bwana mkubwa Yavuz akaanza kusema hivi, nimefanya hivi kwa sababu nimeona nafasi ya kuwa baba kwako, nimeona. Sasa huku bibi Feruzi bana akamchomesha Devran kwa kuwapigia simu ya polisi akasema hivi, mnayemtafuta yuko hapa parking, njoeni mchukue mtu wenu. Huko nako bibi Zeliha anarudi kwenye ile nyumba ya ibada. Kufika pale hivi, naomba ufunge mlango, sitaki waje tena hapa, naomba muwashawishi. Eh. Sasa bibie akamwambia sikiliza, mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Kuna mtu anaitwa Hamid anataka kukuoa na huyu jamani ana uwezo na ni kaka kiongozi wetu. Bibie kusikia vile alishiwa na pawa. Sasa Yusufu, Deva na Jemo walikuwa wanaelekea hospitalini. Sasa ikafika sehemu Jemo akajifanya kupita, alafu akarudi akajigongesha kwa bwana mkubwa Yusufu ili kufanya fujo. Eh, wewe vipi? Ili ampe bwana mkubwa Deva nafasi kwenda kukutana na Yavuz. Sasa huko Yavuz akawa anaendelea kumlazimisha bibie amuite baba. Ghafla bwana mkubwa Deva akaingia. Salamu alaykum, akamwambia sikiliza, unaenda wapi? Akamwambia njoo hapa. Haya, saini hizi nyaraka za kuhamisha hoteli kutoka kwako kuleta kwangu. Ah, bwana mkubwa akasema mimi si saini, akazitupa. Deva akaziokota. Akamwambia sikiliza, nakwambia tena, okota kabla hujaenda kuelezea gerezani. Akamwambia nielezee gerezani kwa kosa gani? Sasa bibi akatoka na kuplay ile voice note ambayo inamuelezea bwana mkubwa Yavuz akikiri kwamba yeye ndo ameua Firat pamoja na Balu. Bwana mkubwa alipanic kinoma noma, ila Deva alimzuia na mapolisi akafika. Bibi akamwambia hivi, sasa chagua.